Bunge hoye! Wanabunge ria! Miti mara tayari utamu wa maisha.
Wewe Wewe.
Wacha
Songeni nyuma. Nataka tu wale wajaongea, mimi sitaki ujinga hapa.
Nasema kwa wale wanijui, mimi naitwa Rhyming King, King of the Lion. And today I'm live. Rhyming King, King of the Lion. Wuod Homa Bay, miti mara tayari. Who is Ruto? Nataka upate definition of Ruto kwa wale ambao walikuwa wanapiga mdomo hapa wakisema Raila alileta Ruto. Raila is not a stupid and is not a coward.
Hawa.
Ruto is a degree holder. Ruto is a PhD holder. Ruto is a doctor. Can you carry your hands? Can you clap for that? The people that are talking the aspect of Ruto each and every time, those are hecklers. Those are sycophants.
Yes.
Those are roundabout boys. Those are roundabout ladies. Those are roundabout, name them.
Malizia uchukue ni ambao njaa inakusumbua.
Wewe unajua hujaongea hata kwa mada wewe.
One thing.
Kwani kuna mada?
One thing.
Homa Bay barore.
I'm saying one thing. Thing one. Madhchanga, kama unajua you can protagonize what I want to utter here.
Homa Bay barore.
The handshake that Ruto did with Raila Amolo Odinga has led Kenya into a big length that you cannot even measure. You have the degree to measure. Raila Amolo Odinga, Tinga Wuod Alego, Kwach Geto Kuluru kata Simba, you cannot protagonize or antagonize.
Iko kwa mada.
Anaangalia mada anasema vitu zake.
I want to tell you this thing and get me to the content, you Kenyans. It is only with a few months, it is only with a cup of tea that Ruto has smelled the seat of being presidency. And right now, actually, give Ruto time. Right now, we haven't even make an inch. We have started heckling. Mara Ruto kote mokama. Mara Ruto. Can you say that one in Kiswahili?
Bwana hapa ni Kiswahili na Kizungu Wewe
Can you say that one in Kiswahili?
Hapa kuna Kijaluo.
nyamazeni.
Bwana, you must understand that guy is from Homa Bay.
Wewe, hebu kidogo.
I'm saying this.
Wewe, members, tufanye hivi. Tunataka tusikie kitu jamaa anasema. Alafu ndugu yangu jaribu kuongea.
Anasema nini?
Kizungu ama Kiswahili?
Tunyamazeni,
Watu wa Homa Bay hawajui Kiswahili bana. Acheni
tunyamazeni, tunyamazeni.
The handshake that Raila Amolo Odinga did with His Excellency PhD holder Daktari William Samoei Ruto imepeleka Kenya mbali zaidi.
Wacha describe Raila vile anataka.
Wapi?
Raila Odinga and Ruto, Raila Amolo Odinga having consulted with Ruto and advised Ruto go and meet the former president also has made Kenya into a big land. Nasikia watu wa Mlima hapo wameanza ati oh, Arap Mobei, oh, Ruto alienda kumeet the former president. Nani amekuambia Ruto ni mjinga? Kumbuka the former president alikuwa anafanya na Kibaki, na kuna lot of detail the late Kibaki alidetail Uhuru yenye Ruto alienda kuchukua on the way on how he can panel Kenya. Now umeanza ku heckle around ati Ruto sahii ameenda amefanya handshake na Raila, amerudi kwa tena, amerudi kwa Uhuru Kenyatta. Bwana please, wacha tupange hii serikali, tutakupanga. Nasema tutakupanga. Usipopangwa tutakupanga sisi kama timu ya Ruto. Nikumalizia, I want to give Ruto thanks and I want to give Ruto thanks yesterday venye tulikuwa na yeye pale KICC akisema Hustler Fund ime originate, kama unalipa Hustler Fund vizuri, kama unapewa 50,000 unaenda ku triple mara tatu.
Ala.
Kama maisha. I want to tell you this, the third one.
Maliza, maliza.
Nikimaliza, tunaomba rais wetu Ruto, only your father went to pale mlima, mimi nikabaki hapa kwenye lake. I want to request you, Baba Charlene, the position where you ejaculated Kindiki to highness, give Raymond Omolo that position.
Yes.
We are requesting, give it Raymond Omolo. Thank you very much.
Kuona urais. Maybe mtoto wa Uhuru Kenyatta ndo atakuja kukuwa rais wenyu, ndo atakuja kuwa rais wa Kenya. Maana saa hii imekuwa ati mnasema ati Mudavadi anaweza jiuza. Yaani nyinyi mnatafuta wale watu wepesi.
Kalonzo ndio huyu, mumeona amepatikana na huyu, amepatikana na Ruto. Mumeona huyu ni watermelon. Sasa hii tena ndio hii mnataka Mudavadi. Wacha niwaambie, Mudavadi hamtafika na yeye. Anafikaga kwa njia anatoroka. Mudavadi anafika kwa njia anatoroka na atawatoroka. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, watu wa Central, wacheni kuchanganyikiwa. Kubalini uongozi ishatoka kwenyu, mungojee mpaka ile siku Mungu atawakubalia uongozi warudie. Hiyo mungojee hiyo. Ingine nataka niseme hivi. Nimekuja kuona hii Kenya mahali imefika sasa, Ruto anaita mashetani. Maana kila chochote Ruto anaenda kufanya. Ukiangalia watu wa Catholic, ukiangalia Maanglican, wamejaa mashetani, wanaanza kutukana tu kitu yenye Ruto analete. Nyinyi watu wa Catholic, nyinyi mabishop na mafadha, mumebeba mashetani kwa makanisa zenyu. Mumekosa hekima. Sijui mlitwa na Mungu mkuje mfanye siasa ama mlitwa na Mungu mkuje mkosoe wanasiasa. Watu wa Catholic, mwingine anajiita sijui anaitwa huyu father, huyu wa Anglican, Ole Sapit. Ole Sapit, unakaa tu kabisa kabisa. Unakaa tu rubbish kabisa. Nyinyi ndio mnaharibu taifa la Kenya. Na ndio kwa maana mimi nasema hivi, ukiangalia mashetani yamejaa Kenya. Ndio huyu tumeona Willy Paul, mashetani yake imeinuka kuanza kuvamia Diamond. Yaani ni mashetani tu. Tunaishi nchi ya mashetani. Mimi nasema hizi kanisa kubwa kubwa, muachane nazo. Endeni kwa hizi kanisa za mabati. Hizi kanisa ndogo ndogo ndo ziko na Mungu. Lakini hizi makanisa, sijui unasikia Anglican, sijui unasikia Catholic, sijui unasikia ingine ni hata zina majina. Zinakaa kama kanyari.
Lwedo, lwedo.
Eh? Zinakaa kama kanyari akitembea akisema matako ya Waluya, matako ya Wakamba, matako ya sijui ya nini. Yaani hii Kenya imekuwa mapasta badala wahubiri Yesu wanahubiri matako za wanawake. Mko na tabia mbaya nyinyi mapasta. Tunasema hata heri mapasta waondoke waende. Eh? Tabia yani hata Waislamu wanatushinda bwana. Eh? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, hii nchi ya Kenya mahali imefika sasa ni hata mimi tena mimi nasema hivi, lazima tuangalie tunaenda wapi, tuangalie tunaenda wapi.
Hakuna swali.
Eh?
Wach maler malich
Hakuna kitu yenye sisi wa Kenya saa hii tutakubali hati tunataka kuongozwa na mambo zingine. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kama Wakenya tuache kupotoshwa. Mimi niliangalia juzi, kusema tu kweli, mtu amekuja amekuletea unga kwa nyumba, alafu unarudisha. Nyinyi mabishop, nyinyi mafadha, mikora, jambazi. Ukiangalia hivi nyinyi mabishop, nyinyi mafadha,
walirudisha pesa.
nyinyi mnarudisha pesa nyinyi. Kimani Ichung'wah alisema hamujarudisha, mnadanganya. Nyinyi tunakujia makanisa zenyu hizo. Nyinyi mtajua mjui.
Asante sana.